Ujenzi huu ulihusisha kuweka taa za ardhini, yani ground lights, kwenye njia ya kutua na kuruka ndege, yani kwenye runways pembeni, na njia ya mchepuo wa ndege taxiway, na hivyo kuwezesha uwanja kutumika hata nyakati za usiku. Pia kuna ujenzi wa uzio wenye urefu wa kilomita 10 kuzunguka uwanja ambao tunaita perimeter fence pamoja na barabara yake. Na tuna ujenzi wa jengo la zimamoto kama linavyoonekana. Pia kuna ujenzi wa jengo la kituo cha nishati Energy Center kule mwanzoni kwenye apron, ujenzi wake huko mwishoni. Kuna ujenzi wa jengo la abiria la muda, ile temporary terminal building. Kuna kufunga mitambo ya kuongozea ndege, yani navigation aids, na kujenga barabara ya kuingia kule tulikotokea access road. Ya kama tulivyoona ujenzi huu ulifanyika kwa awamu. Hatukufunga kiwanja, Mheshimiwa Waziri. Tulikuwa tunajenga huku operations zinaendelea. Tulianza na phase ya kwanza huku tulikosimama ilikuwa ni mita 1250. Tulivyo hiyo tuliita ni phase 1. Halafu tulivyomaliza tukaenda mita 850 kule mwishoni tukawa tumekamilisha ujenzi wa runway. Ndio. Haya, kulikuwa na kuweka tabaka la udongo lililoimarishwa limeishia kwa 100%, kuweka tabaka la changarawe lililochanganywa na simenti limeisha kwa 100%, na kuweka tabaka la msingi la mawe ya kusaga yani CRR limeisha kwa 100%, na tabaka la lami nzito limeisha kwa 100%, na jengo la zimamoto limefikia sasa hivi 92%, na jengo la nishati yako nalo 92%. Ujenzi wa barabara ya kuingilia umefika 100%, na mfumo wa kuongozea ndege navigation aids uko 10%. Huu, Mheshimiwa Waziri, unafanyikia nje ya nchi wanauasema. Kwa hiyo ukija huku ni kuinstall. Ya, hiyo ndio ilikuwa taarifa fupi ya huu mradi kama nilivyosema, na asilimia jumla ni 82.
Nimekuja hapa kwa sababu moja tu, kutaka kuona maendeleo ya ujenzi wa uwanja wetu. Na kwa nini pengine nimekuja? Sio tu kwa sababu ni mradi ambao uko chini ya wizara yetu, lakini ninyi ni mashahidi, mnafahamu kazi kubwa ambayo anaifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kukuza sekta ya utalii kwenye nchi yetu. Amekwenda mbele zaidi mpaka amekwenda kuwa mwigizaji, ameigiza ile filamu maarufu ya Royal Tour. Lengo ni kuvutia watalii wengi katika taifa letu waweze kuja kujionea vivutio mbalimbali. Na unapozungumza kwenye vivutio vikubwa kwenye taifa letu, huwezi kuacha kutaja Ruaha National Park ambayo iko hapa. Na serikali imefanya jitihada mbalimbali ikiwa pamoja na mikakati ya kuanza kuunganisha barabara ile ya lami kwenda kufika huko, na ujenzi wa kiwanja hiki pamoja na matumizi mengine kwa ajili ya wananchi na watu wengine, lakini pia tunakichukulia kama ni eneo la kiuchumi kwa ajili ya kuleta watalii hapa waweze kuingia Ruaha National Park, waangalie wanyama wetu, watu waachie dola, waweze kuondoka zao wakiwa salama. Kwa hiyo tunataka tufanye kiwanja hiki kiendelee kufanya kazi vizuri ili kuvutia watalii walio wengi zaidi. Hatutaki sisi wizara yetu iwe ni kikwazo kwenye sekta muhimu ya utalii. Tunataka iwe ni stimulator inayohamasisha zaidi watu wengi kuweza kuja hapa. Ndio maana nimekuja pia hapa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Makame Mbarawa pamoja na watendaji wengine ambao tunashirikiana. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kwa kupongeza mamlaka ya viwanja, mamlaka ya kiwanja, meneja pamoja na wasimamizi wetu wa TANROADS kwa hatua kubwa ambayo mmepiga. Nimesikiza maelezo ambayo mmeyatoa kwa uwanja wetu sasa kwa asilimia 82, na kwenye taarifa yenu mmesema utakamilika mwezi Disemba mwaka huu baada ya extension ya miezi miwili. Ulitakiwa ukamilike mwezi Oktoba, lakini nafikiri mkandarasi ameongeza miezi miwili. Sisi Wizara ya Uchukuzi tunatamani kuona uwanja huu ukamilike hata kesho. Ombi letu kwenu na ambalo kimsingi Mheshimiwa Waziri wetu Profesa Makame Mbarawa amekuwa akilipeleka kwa wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, kuwaombeni ujenzi huu ukamilike mapema iwezekanavyo. Lakini nimefarijika zaidi na kuelezwa juu ya ziara ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi aliyoifanya hivi karibuni, alivyoleta ari na motisha zaidi ili pengine kuaccelerate uwanja wetu uweze kukamilika mapema iwezekanavyo. Tunaamini kazi iliyofanyika ni nzuri. Mmeongeza urefu wa runway, njia ya kuruka na kutua kwa ndege. Mmesema kutoka 1800 mita mpaka 2100.
Kwa hiyo uwanja umekuwa ni mrefu zaidi. Lakini tumeona eneo la maegesho ya ndege apron iliyokamilika vizuri. Nimeona taxiway, njia inayotenganisha eneo la maegesho pamoja na uwanja wenyewe. Lakini pia nimeona mmetueleza mnavyoendelea kuweka taa. Moja ya jambo ambalo wananchi wengi wanataka kuona ni kushuhudia uwanja wa Iringa ukiwa na taa za kuongozea ndege, ili nyakati zifanyike, nyakati za ili ndege ziweze kutua mchana na usiku. Tutoke kwenye ile utamaduni wa zamani, ikifika jioni saa 12 ndege haiwezi kutua. Hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema hapana, na ndio maana ameidhinisha fedha za kutosha ili kazi hiyo ikamilike. Kwa hiyo tunategemea miezi hiyo miwili mliotoa, moja ya kazi ambazo zitakuwa zimekamilika mapema kabisa ni pamoja na taa za kuongozea ndege. Viwanja vikubwa vya kiutalii nchini kwetu vyote vina taa. Kiwanja cha Dar es Salaam kina taa, cha Kia kina taa. Tumetoa maelekezo pia kile cha Arusha pamoja na hiki na vingine vinavyofanana hivyo, ili angalau safari ziweze kufanyika mchana na usiku. Na tunajua uwanja huu zitatua ndege za kati ambazo ni kubwa kubwa kidogo tofauti na sasa hivi ambazo ziko ndogo peke yake. Na tunaamini mkiweza kuweka taa za usiku mtaongeza movement ya watu, watu watakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo utoaji wa huduma utakuwa ni mkubwa zaidi. Lakini la pili ni kuwaombeni sasa kile mlichokieleza juu ya maeneo ambayo hayajakamilika tuweze kukamilisha, ikiwa ni pamoja na jengo la zimamoto, jengo la kuongozea ndege. Mmesema mnajenga fensi karibu kilomita 10. Mmesema mtajenga jengo la abiria la kudumu na vitu vingine. Hebu nendeni sambamba na mikataba inavyosema. Kule wizarani, mambo ambayo mimi na Mheshimiwa Waziri tunasimamia kwa karibu zaidi ni miradi inayotekelezwa inayotuhusu. Sharti iwe na ubora, izingatie ubora. Sio unajenga leo apron, baada ya muda mfupi inaanza kufunguka. Unajenga leo njia ya kushuka ya kuruka na pengine kupanda kwa ndege na kushuka kwa ndege, siku chache inaanza kubabuka. Hiyo sio sawa. Kwa zingatieni ubora wa mradi, wasimamieni wakandarasi wetu. Tena nimeambiwa mkandarasi mshauri ni nyie wenyewe, mshauri mwelekezi. Hebu simamieni vizuri, ikiwezekana miradi hii ya airport majengo na mingine idumu kwa muda mrefu. Iko miradi ilijengwa kwa Mwalimu Nyerere kipindi hicho mpaka leo ipo. Kwa nini? Kwa sababu pia walizingatia ubora. Tunapojenga leo kiwanja hiki pengine kitumike mpaka baada ya miaka mingi ijayo. Lakini namba mbili ni pamoja na hoja ya muda. Miradi mingi baadhi ya maeneo, mmemsikia kiongozi wetu wa nchi amekuwa akilalamika, mmemsikia Mheshimiwa Makamu wa Rais, mmemsikia hata waziri mkuu, miradi mingi kuchelewa. Hebu wasimamieni watu wenu, lakini pia hakikisheni mnawalipa inavyostahili katika muda uliowekwa, ili watupe kazi yetu, watupe mradi wetu, tuendelee kuenjoy, watu wetu waendelee kuutumia. Wananchi wa Iringa wanasubiri kiwanja hiki kwa hamu sana.